Ilishawahi kutokea Zabron Singers katika kipindi hiko cha miaka 19?
Na pesa ya kumlipa huyo aliyekuwa anaturekodi. Akapewa muda wa kwamba tutakulipa mwezi fulani. Yeye akakasirika akafuta nyimbo zote.
Ah, jamani.
Kwa hiyo ndo hivyo, kuna changamoto. Yani usione tu kwamba mtu anarekodi au kwamba hao wanaimba vizuri. Kuna changamoto pia tunazozipitia, lakini sema kwamba ni Mungu tu wakati mwingine anatusimamia na anaendelea kutubariki zaidi.
Kabla kujibu kule, na swali hapo hapo kwenye Zabron Singers na wanafamilia.
Ndio. Ndio mama Zabron. Ndio.
Kwenye familia sasa, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi ameshakuwa mkubwa, si ndio?
Ndio.
Mimi tukaona ni presentable na nini, ana sauti, ni lazima kuja kuimba kwenye Zabron au yeye akisema mimi bwana mjomba hapana?
Yaani kuhusu kuimba kwenye Zablon, kwanza labda jamii inapaswa kutambua, au sisi wenyewe tulioko hapa na ndugu zetu wanaotusikiliza na kutuangalia kule, wanapaswa kutambua kwamba sisi binafsi tunaoimba ni kama tunauwakilisha ukoo, lakini sio kwamba sisi ni wachache eti ukiwaona Zablon Singers ndio hawa tu kwenye TV. Tunatambua na tunajua kwamba sisi ni tunaimba kama familia, tuna ndugu zetu wengi na kuna wengine huenda wangetamani pia kutujoin sisi, lakini tunaangalia pia mtu mwenye talent, hata kama ni ndani ya ukoo bado.